Wahore ahoya koro.
Tujitulize tu sasa.
Awinjo ka wasepako Nyasachwa
Nimehisi tayari tumetukuza, tumesifu Mungu
kod nyimbe mag pak.
na nyimbo za sifa.
Nyasaye to onego opak.
Mungu anastahili asifiwe.
Nikech ang'o?
Sababu gani?
Gik motimo ni nyithi yawuot piny ok nyal timo.
Yale anatendea watoto wa watu, wana wa dunia hawawezi wakafanya.
Kuonde mosegole chuo koda mon.
Sehemu ametoa wanawake kwa wanaume.
Yesu opak.
Bwana asifiwe.
Gin honini madongo.
Ni miujiza makubwa.
Opak jatelo.
Asifiwe kiongozi.
Ipako jal momiyo kawuono inwang'ori
Anasifu yule imefanya leo umepatikana
kingima
kama wewe uko hai,
kendo kiwuotho,
na tena kama unatembea,
mano Nyasaye.
huyo ni Mungu.
Yesu opak.
Bwana asifiwe.
Ka ok Nyasaye,
Kama sio huyo Mungu.
amen.
Amen.
Kata jal moko iluongo ni jatelo mar Kenya.
Amen.
Jal miluongo ni jatendwa mar jo Kenya.
Huyu anaitwa kiongozi wetu wa Kenya.
Okia chandruok ma dalau.
Hajui shida ya kwenu.
Yesu opak.
Bwana asifiwe.
Okia lit mar chunyi.
Hajui uchungu ya moyo wako.
Okia kaka nyithindi somo.
Hajui jinsi watoto wako wanaenda shule.
Kaka bajeti mar chiemo okia.
Hata na bajeti yako ya chakula pia hajui.
Opako Nyasaye.
Nasifu Mungu.
To jal mabedo gi ng'ato e chandruok,
Na yule anakaa na mtu kwenye dhiki ambaye anafahamu mtu.
mong'eyo ng'ato, Yesu opak.
Bwana asifiwe.
Manyalo mako lwet dhako kata lwet dichuo.
Yule anaweza shika mkono ya mwanaume ama mkono wa mke.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ka MCA mane tok dalau to kali.
Kama ni yeye na nyuma ya boma yetu imekupita.
MCA matok dalau
MCA ya kwenu kule nyumbani
kata mbunge mathuru
ama mbunge wa eneo yako ambao ulimpigia kura.
mane igone kura. Yesu opak.
Bwana asifiwe.
En onyalo kali ka buru dum gi mitoka to kiayi.
Yeye anaweza kupita kama vumbi na kurukia na gari lakini hakujui.
Kendo tem ine idhi e ofise sani.
Na hebu jaribu sasa uelekee kwa ofisi yake.
Amen.
Amen.
Onyalo rwenyi.
Anaweza kusangaza.
Waen jatelo.
Mkumbuke kiongozi.
Wagombo ni ji owinj wach Nyasaye momiyo Nyasaye owalowa mondo wayal wach Nyasaye.
Tunatamani watu wasikie neno la Mungu ambaye ametuokoa ili watu wasikie neno la mtu.
Kapod kinde nitie minyalo yalgo wach Nyasaye kata puonjgo wach Nyasaye.
Kama ingali kunaye nafasi ya kuhubiri neno lake ama ya kufunza neno lake.
Yesu opak.
Bwana asifiwe.
Wach manyalo bedo ni MCA makonyi.
Neno ambaye inaweza kuwa MCA na ikusaidie.
Amen.
Amen.
Wach manogone ombulu e polo.
Neno ambaye ilipigiwa kura kule mbinguni.
Apako Nyasaye.
Nasifu Jehova.
En ong'eyi kaka inindo,
Hiyo inakujua jinsi unalala, anakufahamu ukiamuka pia.
ong'eyi kichiewo. Apako Nyasaye.
Nasifu Mungu.
Kendo ong'eyo kwan mar ndalo.
Na tena anajua hesabu ya masiku zako.
En ema awinje ka wuonwa Ben chur kode ka.
Yeye ndio nimehisi baba wetu Ben kama na nguruma naye hapa.
Wan ka Gochieng' wuod Owiti bende Nyasaye okele koa e piny Siaya.
Kuna mwana wa Ochieng, mwana wa Weti pia Mungu amemleta kutoka kule Siaya.
Nyocha wan e chokruok e piny Rusinga.
Tulikuwa kwa mkutano kule Rusinga
E dala the late Okwasowa ma ne bishop marwa.
kwa yule mzee amelala ambaye alikuwa askofu wetu.
To wuode ma Harrison Odira nyocha okawo chokruok.
Kama mwanawe Harrison Odira alichukua mkutano.
Chokruogno ne wanene Nyasaye.
Na hiyo mkutano tuliona Mungu.
Yesu opak.
Bwana asifiwe.
Ka Nyasaye tiyo.
Kama Mungu anatumika.
Kendo koyale weche madongo to puonje weche madongo.
Kama mambo makubwa imefundishwa na mambo makubwa imehubiriwa.
Gin johawi malawo chokruok mar Nyasaye,
Ni wenye heri wanaokimbilia mkutano ya Mungu,
man gi riyo kod kech madwaro wach maber.
ambao wako na kiu na njaa ya kutafuta neno njema.
Nyasaye ok nowe jogo.
Mungu hataacha hao watu.
Apako Nyasaye.
Nasifu Mungu,
Nikech giwinjo weche mabeyo,
sababu wanasikia maneno mazuri na tena wanasikia maneno makuu
kendo giwinjo weche madongo manyalo kalo kod ng'ato lweny.
ambayo inaweza pita na mtu vita.
Wach manyalo konyi e sama rach.
Neno inaweza kusaidia kwa wakati mbaya.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Aneno jatich Nyasaye bende owamosore kode to pok ang'eye.
Nimeona mtumishi wa Mungu pia kule tulisalimiana na yeye, lakini hatujajuana.
Awarome korido ma dhi kocha wabiro koni.
Tulikutana kwa korido pale, kama nakuja huku mimi pia nakuja huku, tutajuana.
Wabiro ng'eyo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wan gi hera mar Nyasaye.
Sisi tuko na upendo wa Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Ka Nyasaye otimoni ng'uono mibiro ka,
Kama Mungu amekutendea neema ukafika hapa,
kik iketh wakati.
usiharibu wakati.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Odiochieng' kodiochieng' ni kod sane moromo.
Kila siku iko na saa yake ambayo imetimia.
Ikia gima kiny, ikia gima otieno.
Hujui cha kesho, hujui cha usiku.
Mae saa ma Nyasaye olosoni oloso.
Hii ndio wakati Mungu amekuandalia, nami pia amenitengenezea.
Haleluya.
Haleluya.
Onego lerie wach Nyasaye man gi tiende,
Ambaye inastahili neno la Mungu ielezwe, ambaye iko na kini chake.
wach Nyasaye madiera
Neno la Mungu la ukweli, ambaye inashinda dunia na hukumu.
malo piny gi bura. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ma piny ok lo kod bura.
Ambaye dunia haishindi na hukumu.
Wach ma kiwuothogo to ionge kod kiawa.
Neno ambayo kama unatembea nayo hauna taswisi.
Wach ma kiwuothogo to ok wuoth gi paro ariyo.
Neno kama unatembea nayo hautembei kwa wazo mawili.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach ma kiwuothogo
Neno kama unatembea nayo
to ok riembi gi paro mar dhano.
huwezi tembezwa na wazo ya binadamu.
Iriembi gi tekre mar wach Nyasaye.
Unasukumwa na uwezo wa nguvu ya Mungu.
Amen.
Amen.
Kapok adhi mang'eny,
Na kama sijaenda zaidi,
ok anyal weyo wach mar neno.
siwezi acha neno la ushuhuda.
Mago gik mondiki e Mumb Nyasaye.
Hayo yameandikwa kwenye andiko la Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ni tok osewar ng'ato ma richo oweye,
Baada ya mtu kuokolewa na dhambi kamuacha
mochango kuom tuoche duto manie ngimane,
na kaponya kwa maradhi zote ambayo iko kwa maisha yake, na kisha akajazwa na Roho Mtakatifu.
to opong'e gi teko mar Roho Maler. Ondiki.
Limeandikwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe,
Ni ginilo
ya kwamba watashinda
kod neno mar Nyarombo.
na usuda ya mwana kondoo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe,
Misiemo ne piny
ambaye inaonyeshwa kwa dunia
mondo ong'e loch kod teko
ili uwezo pamoja na nguvu
gi tije madongo ma Nyasaye timo.
na kazi kuu ambaye Mungu yuatenda.
Be tang' bedie dhako moro kata dichuo moro mathuon?
Je, inaweza kuwa mke ama mume ambaye ni shujaa
Kose wan gi ngoch
ama niko na waoga,
machalo guogi maso yugi e bwo?
ambaye anakaa kama umbwa ambao wanaingiza mkia yao kwenye chini yao?
Opak jatelo.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni thuonono kwachunge.
Unajua huyo shujaa kama tunasimamisha, Bwana asifiwe, kama tunapeperusha hiyo bendera
Yesu opaki. Ka wachungo bandera ni, to bandera mar jachien lor piny.
na bendera ya setani inasuka chini, mamlaka yake inasusishwa
Mamlaka mare lor. E mamlaka mar jatelo mane wuoyo kuome
na mamlaka ya kiongozi aliyekuwa ananenewa
nwang'o duong' kod pak kod puoch.
anapata utukufu na sifa na uwezo.
Mago ok mon amona,
Hayo sio wanawake tu, sio wanaume tu.
ok chwo achuoya. Apako Nyasaye.
Nasifu Mungu.
Chalo chuo moko mane nie kambi Daudi maka Jesse.
Wanakaa kama wanaume walikuwa kwenye kambi ya Daudi mwana wa Jese.
Chalo mon moko machalo kod Debora,
Wanakaa kama wake wengine walikuwa wanafanana na Debora, kama akina Mariamu.
kaka Mariam nyar Magdala. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Machalo dhako cha manogol kuom jochiende abiriyo maricho mag chode.
Anakaa kama yule mwanamke ambaye alitolewa pepo mbaya ya usherati 7.
Okoni ok naling'
Anasema sitanyamaza na kile niliona, kile nilitendewa, na sifa sana.
gima naneno, gima notimna. Apako sana. Kaka wuon aneno ka ok adwa ni kik ibuogori ni isechung' chon
Usistuke sababu ungesasimama kitambo Na nikakuona kando yangu.
maneni batha. Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Gi Nyasaye ok gin gir buogruok.
Vitu za Mungu sio vitu za kustukia.
Ng'ato ikore chon.
Mtu anajiandaa mapema.
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Oko ni chokruok madhi e od Sam Opiyo wuod Owange.
Nasema mkutano ambaye inaelekea kwa Samueli mwana wa Wange.
Nyasaye alami chokruogno.
Mungu nakuomba kwa hiyo mkutano.
An bende ka oluong janeno.
Nami pia wakati watahitaji mtu wa ushuhuda.
Nadwang' nachung' afudh gik madongo mane itimo e ngimana.
Nami pia nitasimama nitaje makuu ambayo ulitenda katika maisha yangu.
Tiende en ng'ama nie wi chonge.
Inamaanisha ni yule ako katika goti lake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ok ng'ama nindo e klas mar Yesu ja Nazareth.
Sio yule ya kulala kwenye darasa ya Yesu Mnazareti.